Kwa mara nyingine karibu ndani ya Kenado Media. Kenado Media ipo kwa ajili ya kuwaletea taarifa kabambe na zenye ucheshi. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa jinsi tu zinavyochipuka. Karibu kwa taarifa za leo. Mmoja wa meneja wa Diamond Platnumz, hapa anamzungumzia Babu Tale, amefunguka na kumchana SALLAM SK ambaye ni meneja anayekwenda kwa Harmonize kulingana na rumors za mtaani. Hii hapa video nimekuandalia, hebu tazama kisha nitakuwa nikirejea rejea. Wacha niwaambie ukweli kilichofanya Sallam akakasirika akatoka Wasafi. Unajua Sallam, kuna wakati Diamond na Zuchu walikuwa wamekuja, halafu Zuchu akaandaa ugali na samaki. Sasa wajua SALLAM SK kuna sahani kubwa amezoea kutumia kukula, lakini usiku Zuchu hakujua kwamba SALLAM SK anatumia sahani kubwa, akamwekea samaki kwenye sahani ndogo. Unapata sasa, kuanzia saa hiyo SALLAM SK tukaona amesema mara ameshiba, hataki kula, na alikuwa amenawa tayari, lakini akakataa kukula akaondoka. Sasa ilikuwa ni kitu kidogo, mimi hata nilikuwa nimeamua.
Yaani kaondoka sababu ya chakula?
Naam, kaondoka sababu ya chakula. Wajua kipindi kile ambacho labda Zuchu hajakuwa Wasafi, Sallam aliniambianga sana ati kule kwa Harmonize inakaa huwa wanakula vizuri. Maanake alikuwa anaona Diamond mwili mdogo, akasema Diamond ni mtu wa kukazia pesa, wa kukazia chakula, lakini Harmonize ananunua chakula kingi wanakula, maanake Harmonize ukimwangalia siku hizi amenona. Sasa nafikiria kwamba akienda kwa Harmonize atakula vile.
Lakini huenda ni ukweli, maanake ukiangalia Mkubwa Fella na wewe Babu Tale mmenona sana kushinda SALLAM SK. Labda ni ukweli mnakula.
Labda ni kweli, manake tangu Harmonize ajisimamia siku hizi kajaza mwili, ndio maana Sallam kaona kamfuate huko, ndio pia aenda akakule vizuri akanone kama Harmonize. Huenda ni ukweli ama si ukweli. Hata mimi nampendanga Jeshi sana, manake ana kifua, amenona. Hivi karibuni pia mimi nimesikia Kajala ameenda. Pia mimi sasa nitaanza kupita pita karibu na Harmonize, angalau anione hata aseme kwamba mimi niwe mpenzi wake. Nitafurahi sana. Najua huko nitakuwa nakula kuanzia asubuhi, nakula jioni, nitakuwa nakula nanona, nataka ninone.